Mmoja wa watawala wa miaka mingi zaidi huko Mashariki ya Kati alifariki dunia mwaka 2018 akiwa na miaka 88, lakini El Avivi hakuwa rais wa kawaida tu, bali alikuwa ni rais mwenye vituko vingi na mambo mengi ya ajabu. Eli Avivi aliongoza taifa hilo la Achizi Labdi lenye watu wawili karibu kwa nusu karne. Yaani taifa hilo lilikuwa na watu wawili tu ambao ni yeye na mke wake. Taifa hilo dogo lililokuwa kaskazini mwa Israel karibu na mpaka wa Lebanoni liliwavutia watu mashuhuri wakiwemo Sophia Loren. Licha ya kutotambuliwa kimataifa, lakini lina bendera yake na wimbo wake wa taifa. Aviv aliacha mjane ambaye pia ndiye raia pekee wa nchi hiyo. Bibi huyo mwenye umri wa miaka 71 ambaye alithibitisha kifo cha mume wake mapema siku ya Jumatano mwaka 2018 mwezi Mei. Aliambia mtandao mmoja wa habari nchini Israel kwa kuwa alikuwa akiugua kichomi. Sasa unaweza jiuliza, El Aviv alikuwa ni nani? El Aviv alizaliwa huko Pesha na kuhamia eneo lililokuwa linatawaliwa na Uingereza la Kipalestina akiwa na umri wa miaka 2. Alijiunga na jeshi la wanamaji la Kiyahudi lililofahamika kama Payan akiwa na miaka 15 na kupigana dhidi ya jeshi la Uingereza na baadaye dhidi ya vikosi vya Kiarabu wakati wa vita ya mwaka 1948. El Aviv aligundua eneo hilo miaka 4 baadaye na kuishi kwenye majengo yaliyokuwa yameharibiwa, akiendelea na maisha akiuza samaki. Baadaye Rina ambaye ni mkewe aliwasili na Aviv akamuona kisha kumuoa. Wawili hao waliendelea kuwa na matatizo na Israel kuanzia miaka ya 60 wakati serikali iliamua kubadili eneo hilo kuwa mbuga ya taifa na kutuma tingatinga kubomoa majengo ndani ya eneo hilo. Hali iligeuka kuwa mbaya wakati mamlaka ziliweka ua kulizingira eneo zima na kumzuia Aviv kulifikia. Akipinga hilo, El Aviv na mke wake walichana pasipoti zao na kutangaza uhuru kutoka Israel mwaka 1971. Kukamatwa kwao na kesi dhidi yao vilisababisha wapata umaarufu mkubwa duniani pamoja na eneo zima la Aksivilandi. Wawili hao baadaye wakafikia makubaliano na Israel kulipa kuweza kuingia eneo hilo. Walijitengenezea pasipoti zao na wangeweza kupiga muhuri zile za wageni ambao wangezuru eneo hilo la ekari 3.5. Miaka iliyofuata wageni kutoka kote duniani walizuru moja ya nchi ndogo zaidi duniani isiyotambuliwa. Haijulikani mpaka kufikia mwaka 2018 nchi hiyo bila kuwepo kwa raia wake. Wakati wa mahojiano na BBC mwaka 2015, Aviv alisema hakufikiria alikuwa na miaka zaidi ya kuishi. Alisema alitumai Rina atabaki eneo hilo, lakini pia ulikuwa ni uamuzi wake. Anataka eneo hilo kuwa makumbusho kwa mumewe anayetaja kuwa rais bora zaidi kuwahi kutokea duniani.